Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.
Why do you say ni changamoto? Kwa sababu you knew it before, right?
Tulitegemea kutumia crusher la TANROADS kwa sababu the only source katika maeneo haya. Lakini hata hivyo hilo crusher linakuwa ni bovu mara kwa mara. Kwa hiyo tumeshalipia muda mrefu, lakini sasa production inakuwa ni poor
Kwa hiyo kwani nani? Kokoto mnapata kutoka wapi?
kwenye crusher ya TANROADS.
Sasa hawa wanacheza tu na changamoto, changamoto, changamoto. Hapa kokoto ziko kilomita chini ya kilomita 5. Hiyo crusher ya TANROADS
Wanataka kwenda kuchukua Msolwa.
Lakini yani production yake imekuwa yani iko on and off, on and off.
Lakini
haiwezi kuwa changamoto, ni kitu kimoja.
Kwa hiyo
Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi kuna kipindi niliwahi yule manager wa TBA aliondoka, niliwahi kumshauri. Sisi wakati tunajenga vituo vya afya hivi tulipata tabu hiyo, lakini tulijiongeza, tulikwenda mpaka Njombe tukachukua kokoto tukaja tukajenga.
Hao wanataka kwenda Msolwa.
Sasa niliwahi kuwashauri hivyo, lakini sijui pengine labda sisi tunaposhauri pengine inawezekana haistahili au vipi, sijui.
hapana, ushauri wenu tuliupokea, ameamua kuliingilia kati hili. Kwa hiyo sasa hivi tumeanza utaratibu wa kununua kokoto kutoka Msolwa.
Msolwa ya nani? Ya Pwani.
Ndio kokoto ambayo kidogo yani bei yake tunaweza kumudu kutokana na gharama ya mradi ambao tumekoti.
Mmekoti shingapi
Mradi mzima ni gharama yake ni milioni 493.
kufika hiyo stage, sio?
Ndio mpaka yani contract ya phase 1 ikamilike.
Ambayo contract ya phase 1 inaishia kwenye stage gani?
Baada ya kucast oversight concrete, alafu tunasimamisha nguzo za ground floor ambao ni part of a building is about 50 columns.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo sasa mshaanza kupata hizo kokoto kutoka nani? Msolwa.
Bado hatujaanza, lakini crusher ya TANROADS imepona juzi na tulikuwa tumeshalipia square cubic mita 82. Kwa hiyo toka jana wameanza kukusanya.
Okay.
Jana tulipata trip moja tu, leo tumekusanya trip tatu na bado lori letu liko kwenye.
Okay. Unatuahidi nini sasa baada ya hiyo kupona? Maana lazima tupeane na malengo. Maana da mimi nimekuwa napata tabu kweli sehemu yote ambayo TBA imepewa kazi. Sasa hii kwa sababu tuko stage za mwanzo, kwani kuterminate nini? Na tuna terminate tunachukua Suma JKT. Nayo ni taasisi ya kiserikali ambayo wala hatupati tabu nayo. Juzi nimeenda mkoa nani, mkoa wa Katavi. Mmepewa site moja kule Mlele. Yaani the same story. Lakini wamepata Suma JKT wanajenga nani, wanajenga Nsimbo na wanajenga kule Tanganyika. Wanakwenda vizuri kabisa kabisa. Sasa bahati mbaya sana ni TBA kwa shajiona kama vile is the only one ambao hamwezi kuguswa, kwamba kwa sababu taasisi ya serikali ndio tukubali mfanye mambo ya ovyo, hatuko tayari.
Sisi ahadi.
Halmashauri zetu wanahitaji jengo hili tena wangelipata jana, si leo. Kwa hiyo please, ndani ya taasisi yenu fikishe ujumbe huo. Tunachotaka sisi tumewalipa mkataba, lazima mtekeleze. Hayo mengine switch kokoto na nini, thank God kwamba mnasema hiyo crusher mhakikishe kwamba sasa mnafidia, fanyeni kazi. Unaona hata vibarua mmeweka ngapi hapo?
Kila siku wako wanne, watano, hamna vibarua.
Eh? Na vibarua wako watu chungu mzima wanatafuta sehemu ya kufanya kazi, eti leo inakuwa kama nyumba ya mtu binafsi hapa. Kweli ndio vibarua watu ambao wanakimbizana na muda hii. Nayo ni changamoto.
Hapana, sio tena.
Ni nini tatizo? You're not serious guys. Please. Mheshimiwa DC, naomba baada ya mwezi mmoja unipe progress. Naweza nikafunga safari specifically kuja kutizama hii.
Sisi ni mheshimiwa, tunaomba tukabidhi kazi hii tarehe 15 mwezi wa 11.
Mimi nimesema baada ya mwezi mmoja anipe progress.
Wa 11 wapi inakuwa imeisha jengo lote?
Yaani kwa phase ya kwanza tutakuwa tumekamilisha
They are not serious.
Anipe progress baada ya mwezi.
These people are not serious.
Mheshimiwa, hawa jamaa mkataba wao uliisha, ilitakiwa uishe mwezi wa ngapi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, ngoja nikwambie jambo.
Wa tano.
Mwezi wa 5. Leo tuko mwezi wa 8.
Yeah. Baadaye tukaongezea muda, itaisha tarehe ngapi? Tarehe 12.
tarehe 12 mwezi wa 8.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.